Wangwana wa Kiambu hamjambo, Gatundu hamjambo, andũ aitũ mũriega, mũriega rĩngĩ, Ngai no mwega, ende ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hewani hivi nione watu wa Gatundu. Hey. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii, watu wa Gatundu, niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Watu wa Gatundu, tulikuja hapa na ndugu yangu rais, tukaomba kura zenu. Nyinyi ni watu wangwana, mlitupatia kura zenu na mlituongezea maombi nyingi. Mimi nimerudi kusema asanteni sana Kiambu, asanteni sana Gatundu. Narudia kusema asante sana. Mumenielewa? Nituraiguithania, tunaelewana. Mimi pia nataka niwashukuru kwa kura zenu na maombi yenu, ndio tulitengeneza serikali ya Kenya, si ni kweli? Na ndio sababu hiyo tumejenga reli kilomita 700, tumejenga mabarabara kilomita 10,000 katika Kenya, na hapa Kiambu karibu kilomita 700. Neguo, tumeunganisha stima kwa Kenya watu milioni 8.5. Hapa Kiambu tumeunganisha stima kwa watu 420,000. Neguo, hapa Kiambu tumejenga colleges 6 mpya ikiwemo TTI ya Gatundu South, TTI ya Gatundu North na colleges 150 Kenya mzima. Na ndio nimesimama hapa kuwaambia watu wa Gatundu, hiyo kazi yote tumefanya haingefanyika bila maombi yenu na kura yenu. Mimi nimesema asante sana. Thank you very much. Nawapigia salute. Asante sana. Thank you very much. Tunakubaliana? Lakini mnajua, sawa? Si mnajua sasa tuko na nafasi ingine ya kuunda serikali. Si mnajua mwezi wa 8, mko na habari? Mko na habari? Tarehe 9 mwezi wa 8 tuko tayari kuunda serikali. Inywe andũ a Gatundu, mũrĩ andũ a gũbangwo? Mũrĩ andũ a gũbangwo? Ate atia? Ate mnasemaje? Ate mnasemaje? Ate atia? Mumesema hatupangwingwi. Ndio mimi nasema hivi, nimekuja hapa. Unajua kuna majamaa wako kule Nairobi kwa mahoteli na maofisi, ati wanasema wanataka kutupanga. Mimi nauliza nyinyi, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Nani wataamua? Ni nyinyi? Wale wako kwa maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Ndio nimekuja hapa kuwauliza ndugu zetu watu wa Gatundu, si namna hiyo? Kwa rafiki yangu Rais Uhuru Kenyatta, mimi nawaambia hivi, nawaomba kwa unyenyekevu, tuweke hii mabango chini. Wananchi wanasema wanataka kuangalia huko nyuma. Weka mabango chini tafadhali kwanza, please my friend boss, weka chini tafadhali, tafadhali. Tumeelewana jameni? Ndio mimi nimekuja hapa kuwaambia mwaka huu tunataka kupanga kwa sababu tumejenga Reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumepanga ile mambo ya TTI. Sasa ile kazi imebaki ni tupange ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Tuko na vijana milioni 4 Kenya, neguo, na ndio tumesema tunaweka pesa bilioni 100 ya kwanza kupanga ajira ya hawa vijana. Jambo la pili, tumesema wera ni wera, neguo. Tumesema kazi ni kazi, hata kama kazi yako ni kidogo, lazima tupange ili kazi yako ndogo iwe kazi kubwa kesho. Na ndio tumesema shida ya wananchi wadogo, shida ya wananchi wenye biashara ndogo ndogo ni kwa sababu hawana pesa ya kupanua biashara yao, na ndio tumesema tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 katika hazina ya so that every business person can have access to credit and they can expand their business, they can grow our economy, and we can eliminate poverty in our country.
Unaona hapa ikiwa disconnected ilikuwa inaonyesha hiyo.
Tunaelewana jameni?
Disconnect na chini.
Neguo, tumesema ya GDP ya uchumi ya Kenya na wakulima, na ndio tumesema mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuhakikisha kwamba tunapunguza bei ya mbegu, tunapunguza bei ya mbolea, tunaondoa mabroka na makatel, tuweke soko ya sawasawa ya maziwa, soko ya kahawa, soko ya chai, ndio tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya.
Na ikishindwa kupanda mlima sasa. Sasa unajua hii haina nguvu. Lakini sasa ile imeshindwa kwa mlima. Alafu
Neguo kana tiguo, tunakubaliana jameni? Na mwisho, jambo la nne, tumesema kabla ya Disemba mwaka huu, ile mpango yetu ya universal health coverage before December this year, tunataka kila mwananchi awe na bima ya afya ya NHIF, every citizen. Wale wanapata pesa nyingi kama deputy president walipe zaidi, wale wanapata pesa ya chini walipe kidogo, na wale ambao hawana uwezo wa kulipa tunawalipia kama serikali, ndio kila mtu apate bima ya afya, na tuhakikisha kwamba kila mtu anaweza kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Tunaelewana jameni? Neturaiguithania. Watu wa Gatundu, kwa unyenyekevu, mimi nauliza, siku ile Uhuru si tulikuwa kwa kiwanja hapa, si mkatuombea, hata mama ngine akatuombea. Ni kweli ama si kweli? Siku hiyo kitendawili alikuweko? Si kitendawili ndiye alikuwa ametupangia? Ni kweli ama si kweli? Mimi nawaomba watu wa Gatundu, mnanielewa? Nawaomba kwa unyenyekevu, tafadhali, nataka niwatume kwa ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Please, mwambie ama namna gani? Mwambie usiumize William Ruto kwa sababu alisimama na wewe wakati hawa wakora hawakutaka kusimama na yeye. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Gatundu, mbona Uhuru Kenyatta ananipangia? Sasa mimi nataka niwaulize, si mimi ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais? Tafadhali mwambieni Asichukue ile kisu nilimsaidia ya uongozi akatumia kukata mimi. Tafadhali mwambie usikate huyo William Ruto, ndiye alikuwa ndugu yako. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mwambieni huyo William Ruto unampangia ni ule alisimama na wewe wakati kitendawili alikuwa anataka kukuangusha. Ule siku ile kitendawili alikuwa anataka kukuangaisha. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mwambieni huyo William Ruto unataka kumwangaisha ni ule mama Ngina alimuombea hapa Gatundu. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana ama tuelewani? Mwambieni rafiki yangu Uhuru Kenyatta, ama namna gani? Mtamfikishia habari? Mtamfikishia habari hata kama hataki kusaidia mimi, ama namna gani? Hata kama hataki kusaidia mimi, si aniwachie tu hii mtu ya kitendawili nimnyoroshe, ama namna gani? Ama namna gani? Eh? Ama ni aje jameni, watu wa Gatundu? Tumekubaliana kwa sababu unajua, mimi nataka niwaulize, kama mimi ningekuwa nashindana na mtu ya kitendawili, si ningekuwa nimemalizia zamani? Ama ni aje watu wa Gatundu? Tafadhali mwambieni ndugu yangu Uhuru Kenyatta asiniumize. Wakati alikuwa anahitaji mtu wa kusimama na yeye, nilisimama na yeye. Ama namna gani? Twi hamwe neguo kana tiguo? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Sawa. Hapa tuko na mandugu. Mimi nauliza nyinyi watu wa Gatundu. Sasa mimi nataka niwaulize. Nimeona hii nini yako ndugu, nimeona. Sawa sawa, tutaangalia what to do. Sasa niwaulize, kwani sasa hii mtu ya kitendawili kwani ni mgeni kwetu? Si tunamjua? Kwani alifika Kenya jana? Si tunamjua? Si ni ule mjamaa wa kuleta fujo? Si ni ule mjamaa wa kung'oa reli? Si ni ule jamaa anakataa uchaguzi? Si ule ya jamaa wa kujiapisha? Si ni ule hana ajenda, ni TV mchala na naria? Sasa huyo ndiye ataongoza Kenya kweli kwa maoni yenu watu? Please. Tafadhali bwana. Ama ni aje? Haya. Mimi nataka niseme hivi. Hapa tuko na ndugu zetu. Sema najua tumeungana kama Hustler Nation. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema Kenya Kwanza. UDA! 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 Nikisema Kenya Kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Ala, mbona hapo kwa pesa mfukoni sauti yenu inaenda juu? Ama kila mtu anataka kitu kwa mfuko? Eh? Niko hapa na ndugu yetu Musalia Mudavadi.
Hey, asante sana Chief Hustler. Watu wa Gatundu, Muriega, uhoro wanyu. Mimi nimeshangaa, nimeshangaa kweli kweli. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Sasa mimi nauliza hivi, Ikiwa Gatundu imeamua, ikiwa Western Kenya imeamua, ikiwa Bonde la Ufa limeamua, ikiwa Pwani Northeastern imeamua, sisi tunauliza Uhuru, je, hiki kitandawili cha kitandawili nani atategua? Hiki kitandawili cha kitandawili nani atategua? Nani atategua? Nani atategua? Nani atategua? Jambo la pili, sisi tunataka serikali ambayo si ya remote control. Tunaelewana? Tunataka serikali ambaye kiongozi anashika steering sawa sawa, ndio watu wajue wako kwa hali ya usalama. Lakini huyu jamaa hata sasa Uhuru akishika remote anafinya hivi akisema kitandawili enda left, anaenda left. Kitandawili enda right, anaenda right. Kitandawili pause, ana pause. Hata alipoenda London, Uhuru akafinya remote control, Tinga akalala kwa mkutano London. Jameni, hii ndio serikali tunataka. Tunataka serikali ambayo itahudumia Wakenya, iweke watu kwa usalama na ilinde kila mtu. Tuko pamoja, tuko pamoja. Hebu nione wale wanasema tuko pamoja. La mwisho, si mnajua earthquake? Si mnajua earthquake? Mtetemeko wa ardhi. Hebu kunja, kunja kabisa, tingiza, tingiza, sema earthquake, earthquake, earthquake. Leo Wakenya watajua earthquake imeingia Gatundu. Asanteni sana.
Haya, niko na hapa na muungwana anaitwa Moses Wetangula ambaye ni kiongozi wa
Wakatundu hoye! Wakatundu hoye! Hamjambo, hamjambo tena. Mimi nina furaha kubwa sana kufika hapa nionane na watu wa Gatundu mundu humundu mundu. Ai, mimi nimefurahi. Kama Gatundu iko hivi, mbele iko sawa. Kama Gatundu iko hivi, game short. Tunawashukuru sana kwa kujitokeza. Kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu itakuwa ni kura ya kupunguza bei ya chakula Kenya hii. Itakuwa ni kura ya kupunguza bei ya mbolea. Itakuwa kura ya kuinua mwananchi wa chini kuja juu. Na hiyo ndiyo tunataka kuwaomba. Kenya mzima tumetembea, wako sawa, na naona Gatundu iko sawa. Tunataka kuhakikisha mwananchi wa Kenya anapata afueni. Tunataka kuona uchumi inapunguzwa, madeni ya Kenya inapunguzwa, na wananchi waweke pesa mfukoni. Ila nawaomba watu wa Gatundu, mkimuona ndugu yetu Rais Uhuru Kenyatta, na mnajua yeye na mimi tulisimama pamoja tukitetea Mzee Kibaki wakati Raila alitaka kunyang'anya Kibaki kiti, si mnajua? Mumwambie ndugu Uhuru Kenyatta aige mfano wa Mzee Kibaki, kwamba Kibaki alimaliza miaka 10 akaenda nyumbani polepole bila kushurutisha Wakenya wachague nani. Na yeye akitaka kulazimisha Wakenya kuchagua Raila wataanguka pamoja na ataharibu sifa yake ambaye ni mzuri, alafu aende kustaafu akiwa na shida isiyo na maana. Sisi tunamheshimu, tutampa heshima akistaafu, na wachane kabisa na ule mradi wa Azimio, kwa sababu Wakenya wana uwezo wa kuchagua yule mtu anataka. Sawa sawa. Harambee! Harambee! Leo nitafika nyumbani nikiwa na furaha.
Haya, Nyumbani anaitwa Moses Kuria.
Hey, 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 hey. Hii ni Gatundu. Mimi nataka kusema leo, nataka kuambia hawa wageni wangu kutoka leo, mkiulizwa Gatundu ni kwa nani, hapana, hapana sema ni kwa Uhuru, ni kwa Moses Kuria. Sasa sababu hata mimi sio mtoto wa paka, niende mwana wa nyau huko tukuo gwitũ. Mwaka wa 2014 huyu muungwana alisimama hapa akamwambia, mlichague tuende tukanyorosha kitendawili. Si mlinichagua? Nimukona nimwendie? Mlitaka nimsaliti? Mlitaka niwe kama Uhuru? Mlitaka nikose adabu kama Uhuru? Mlitaka nikuwe mtu ambaye hana ahadi? Mlitaka nisimame na yeye? Ni wangapi wanasema simame na Hasra? Na niwaambie, ati tunaambiwa ati wale wanaweza kutushinda. Jamani, nikishika usukani hapa, Musalia ashike huko kwao, Weta huko kwao, kitendawili anaweza kutushinda, anaweza kutushinda. Inyuĩ nĩ mũĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndihaicaga gathatia. Ona korwo no gũcindwo rĩ, ona korwo no gũcindwo rĩ, no tũcindwo nĩ kĩmũndũ kĩraga maitho ta ngui igũrũ. Koguo twĩre Uhuru atĩrĩrĩ, tũragũthura rita rĩmwe, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, toe mũciare nĩguo ona ithuĩ no tũtongorie, nĩguo tũtirĩ a kũmĩo, nĩguo to nyũkwa ũciaraga, nĩguo harĩu rĩ, wĩra nĩmũrutĩire, na nĩmũrutĩire wĩra, nĩmũkuoya promotion nduĩke gavana wanyu, he yuthi wĩra, ndeithie atumia, ndeithie mahasara, ndute wĩra na hasara tanyunei ũguo mayaga. Asante sana.
Haya, niko hapa na ndugu anaitwa Rigathi Gachagua.
Ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yendagia ngũkũ, nĩ ĩno, angatio, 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 nĩ aigana marauga nĩo. Sasa watu ya Gatundu, wacha niulize swali. Kinyang'anyiro ni kati ya Hasara na Kitendawili. Muko pande gani? Muko pande gani? Sasa huyu Kitendawili alisimama na Moi 1997 akamweka chini, kweli ama uongo? Mwaka wa 2007 akashindana na Kibaki, Kibaki akamwangusha, kweli ama uongo? Mwaka 2013 akasimama na Uhuru tukanyorosha yeye, kweli ama uongo? Mwaka 2017 akanyoroshwa tena. Watu ya Gatundu mkiangalia huyu Kitendawili atawezana na huyu Hasara? Atawezana na huyu Hasara? Tutanyorosha mapema. Saa ngapi? Harambee! Harambee! Nĩ andũ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto? Andũ a Gatundu, andũ a Gatundu, wega ndũrĩ warĩhwo na ũru, wega ndũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩgũkĩrĩria ngarĩ gũkomeire, woe ngarĩ ũmũkomerie, macio nĩ mahĩtia. Nĩ mũgũkomeria njamba ĩno ngarĩ? Nĩ mũkamĩthura? Nĩ andũ aigana magathura William Samoei Ruto? Asanteni sana.
Haya, kuna muungwana anaitwa Ndindi Nyoro.
Andũ a Gatũndũ mũkĩrĩ kuo mũno, mwĩkuo mũno, ona kũrĩa Mũrang'a noguo tũhana, na nĩ tugĩte ithuĩ tũtibangagwo, sisi hatupangwingwi.
Hapa ni Gatundu South. Nĩ mũrenda bũrũri wothe ũmenye. Mnataka nchi ya Kenya ijue kuna viongozi wetu, na mnajua hata rais wetu ameenda ile chama ya fujo na ya chungwa. Nyinyi mumeenda huko? Nyinyi mumeenda huko? Watu wa Gatundu mna support nani rais wa Kenya? Goja goja, wanasikiaga wanajifanyaga hawasikii. Si huyu ako na majina tatu, anaitwa William Samoei Ruto. Wacha niulize na tuseme na majina yote tatu. Gatundu South tumesema rais wetu ambaye tunachagua ni nani? Ati ni nani? Ati ni nani? Na nĩ tũrauga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia, ithuĩ na niĩ ndĩ Ndindi Nyoro nĩ tũhete president witũ gĩtĩo mũno, na nĩkĩo tũngĩenda angĩhotithio, tondũ nĩ tũmũhete gĩtĩo gĩa tamu igĩrĩ, ahorie thimũ, atige andũ arĩa maretha gĩtĩ monane mũndũ hũ mũndũ. No rais witũ nĩ tũkũhete gĩtĩo, no watũrehera kitendawili mama hau tũtingĩra. Nyinyi mnaweza ingia kwa ĩno. Reke nyone kura cia William Ruto, kura cia William Ruto, William Ruto. Asanteni sana.
Niko hapa na Profesa Kithure Kindiki.
William Ruto. Kura ya UDA ya William Ruto hasa. Mimi tunataka niseme neno moja kwa sababu tuko wengi. Sisi tumekuwa watu wa Uhuru Kenyatta. Tumemfanyia kazi kutoka 2013 na 2017 mara mbili. We have been loyal and faithful to President Uhuru Kenyatta. And nataka kuambia kiongozi wetu ambaye tunampenda ya kwamba wakati umefika yake kwenda retire. Tutaendelea kumlinda akiwa retire because the government of Kenya Kwanza will not be a government of revenge. Serikali ya Kenya Kwanza haitakuwa serikali ya kulipiza kisasi. Lakini kuna kitu moja tunaomba Uhuru Kenyatta awachane na kutulazimisha ati tupigie Raila Odinga kura kwa sababu hatutampigia. Wangapi wanakubaliana na mimi? Mimi na tu nataka niseme hivi. Safari ile Uhuru alikuwa anatafuta urais, mwenye kusimama na yeye ni Ruto. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, wacha kutumia askari kutuumiza. Wewe Mheshimiwa Rais, hapana tumia KRA kuumiza watu wako. Sisi ni watu wako, tumesimama na wewe, tutakulinda ukienda retire. Lakini mambo ya kitendawili hapana, hapana, hapana.
Anaitwa Kimani Ichung'wah.
Gatundu mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, nĩ mũtuĩte cira, mũrarũmĩrĩra president witũ gũthiĩ Bondo kana mũranyita njamba ĩno? Njamba nĩ ĩrĩkũ? Ĩrĩkũ? Ĩno ĩ haha. Itua rĩu nĩ mũnyuĩ mwĩtuĩrĩire, mũgetuĩrĩra. Tanjũriai na makwa arĩa magathura William Ruto, William Ruto. Mimi nataka tu kusema jambo moja. Sisi tunajua Rais Uhuru Kenyatta ni sisi tulimchagua, na tulimchagua sababu tuliona ako na uwezo wa kuongoza Kenya. Na wakati alishikana na William Ruto akatuambia that this is a man who has a record that is unmatched. Hiyo safari walianza, ndio tumeuliza Rais Uhuru Kenyatta, Mr. President, you have a right, your individual right to choose whoever you want to lead Kenya. But please, Allow the people of Gatundu, the people of Kenya to enjoy their right to also elect a president of their choice. Ni kweli si kweli? Si hata nyinyi mko na haki ya kuchagua mwenye mnataka? Mumeamua mtachagua yule mtu ama William Samoei Ruto. Mumeamua? Mumeamua ni nani? Hebu semeni kwa sauti, Uhuru Kenyatta asikie. Mumeamua ni nani? Mumeamua ni nani? Ati ni nani? Haule homori. La mwisho, Mr. President, hata rais akitaka kukutana na sisi kama viongozi wa Mlima Kenya, we said yesterday we are ready to meet with President Uhuru Kenyatta, but we do not want to have a meeting with Uhuru Kenyatta about the politics of Kitendawili na huyo mtu ya Bondo. We want to have a meeting with our president to discuss how are we going to return our economy where Mwai Kibaki left our economy. Na hiyo mambo tunataka kupitia kwa bottom, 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 bottom. Kwa hivyo rais akitaka tukutane tuongee mambo ya bottom up, tuko tayari.
Niko hapa na mama anaitwa Alice Wahome, mbunge wa Kandara.
Hey, hey, hey. Andũ a Gatũndũ mũrĩega? Kiambu mũrĩega? Njĩtagwo Alice Muthoni Wahome, mũjumbe wa Kandara. Nĩ mwendete William Ruto? Nĩ mwendete Uhuru? To nginya handũ haha tũkĩmenye cira ũrĩa tũkũũcira nĩguo? Nĩ mũraririkana twaiguithanĩirie mĩaka 10 ya Uhuru Muigai na ngina agĩkĩra kĩara ũhoro ũcio, tũkĩiguithanĩria ĩngĩ 10 ya William Ruto. Nwanga tumĩte handũ hau. Niliona jana siku ingine Uhuru Kenyatta amezama kwa sababu ameingia ODM, akaingia Azimio, na sisi hatuwezi kukubali Raila Odinga. Nĩ mũranyita ũhoro ũcio? Nwanga mũkwenda ũhoro wa Raila? Gũkũ kwĩna kura cia Raila? Nyoniai kura cia William Ruto. Munakumbuka Rais Kenyatta aliumiza Alice Wahome, akaumiza Ichung'wa, akaumiza Kindiki. Si mnajua hiyo yote. Sasa ameumiza William Ruto. Turenda kumwira atiriri, sasa kama amemalizana na kutuumiza, arudi nyumbani kwa sababu watoto wamekataa Raila Amolo Odinga. Ndio aya, rekei tuine rwĩmbo rũrũ. Kwĩna hinya i, kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame inĩ ya Jesũ. Kwĩna hinya.
Mũhuana inyuĩ ona mwerũire mwaimĩra nĩ mũkũhũrwo mwaiga nĩ mũgũka, ona twerwo gũkũ kwĩna thigari mũtamũrwo mũtigoke kwĩ Ruto mwaiga nĩ mũgũka. Mwenda kuga atĩ mũkire kwĩra mũthuri ũyũ atĩ e sawa, e sawa. Mũthuri ũyũ nĩ mũrona e sawa. Ta reke ndĩmũrie atĩrĩrĩ, tondũ tũrerwo atĩ inyuĩ mũtikoimĩra, mareka tũmathabu twao magatwĩra atĩ mũtikoimĩra, atĩ koguo kura cia mũthuri ũyũ itikaigana. Nĩ mũkoimĩra? Nĩ mũkoimĩra? Tatiga nyone naguo kũrĩa tũkoimĩra, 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 tũkoimĩra. Rĩu andũ aitũ rĩ, nĩ mũrakĩiguire ira nĩ ndĩrabutirwo wĩra, nĩ mwaigua nĩ ndĩrabutirwo wĩra. Rĩu nĩ mũgũkĩhoera wĩra he hacũra, mũkũmwĩra he Wamatangi wĩra, githĩ mũtikĩona niĩ ndĩ kĩhacũra kĩanyu? Na nĩ ndĩracaria wĩra wa gavana, na nĩ mũĩ nĩ ngũũruta, na nĩ mũĩ nĩ ndĩmũtungatagĩra, nĩgetha mũthuri ũyũ gwĩtwo Ruto agĩe na njamba ĩgũthondeka economy ya Kiambu. Nĩguo haya, pamoja, Mungu awabariki na watende vyema.
Niko na Jango Wainaina.
Hebu nifanye hivi, hebu nionyeshe mkono, nionyeshe mkono hapa. UDA! UDA! Ruto! Ruto! Jango! Jango! Mayao Ngai, ndĩrarĩ gũkũ ira, ndĩramwĩra mumĩre. Mumĩraga ũũ? Ũũ nĩguo mumĩraga? Ngai, mũkĩra kũhutia Gatundu North, mwana ũyũ ũngĩ. Nĩ ũndũ wa Ruto, nĩ ũndũ wa njamba ĩno. Nĩtũkamĩikĩria mĩtĩ, nĩtũkamĩcagũra. Ta reke ngwĩre kaũndũ. MCA rĩ, mũgacagũra kĩama kĩrĩkũ? AMP wa kĩama kĩrĩkũ? Senator wa kĩama kĩrĩkũ? Women rep wa kĩama kĩrĩkũ? Gavana? Gavana arĩkũ? Ũyũ wa UDA, Jago. Rais mũgacagũra kĩama kĩrĩkũ? Rais wa UDA ũrĩkũ? Ruto. Ũguo nĩ Jago na Ruto. Jago na Ruto. Ndũkĩhe Ruto. Jango. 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 Ruto. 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 Ah, Ngai amwĩke wega na amũrathime. Asanteni sana.
Haya, tuko na baba yao hapo.
Andũ a Gatũndũ mũrĩega, mũrĩega andũ a Gatũndũ, mũrĩega rĩngĩ. Nderire Uhuru atĩrĩrĩ, andũ a Kiambu amerire mĩaka yake nĩ 10 na Ruto nĩ 10 na magĩtĩkania nake, na kuoguo rĩ, gũkũ tũgũthura Ruto ona tũngĩhinjwo mangaira gũkũ kĩrĩa tũtingĩtĩkĩra. Nĩ twaiguithania, ona tũngĩhinywo tũtingĩka atĩa? Ona niĩ ahũra bado ndĩ ona roho juu na ndĩmwĩre gũtirĩ ũndũ ũngĩ, ithuĩ tũrĩ a UDA. Nĩguo andũ maraugaga atĩ gũkũ nĩ kwa Azimio, gũkũ nĩ kwa Azimio kweli, gũkũ nĩ kwa Azimio kweli, tonoriai nĩ kwa UDA, kwa UDA. Aya, asante sana, nĩ wega mũno andũ a Gatũndũ, na no ndĩroka gĩtĩ kĩa gavana mweri ũyũ ũroka, nomination cia UDA, baba yao arute wĩra ũrĩa arutaga. Nĩ tũkonana na Kuria, we tũkonana biũ.
Haya, tuko na Muturi wa Nduthi.
Nikisema harambee, mnasema UDA. Harambee! Harambee! Mimi ni kijana smart, kijana safi, natafuta kiti ya gavana hii kaunti ya Kiambu. Mungu awabariki sana.
Asante. Jina, jina, jina peke yake boss. Jina, jina, jina.
Mimi naitwa Jiji Kagombe, mbunge mgombea Gatundu South and Deputy President.